Safaricom, Safaricom manze, things are now getting out of hand manze. Nyinyi hamchungi customers wenyu kabisa kabisa.
Wadau na wadakuzi, kuna huyu binti ambaye ameenda mbele na kucriticize Safaricom kwa kuwa na ubaguzi, na kulingana na huyu mwanadada anasema kwamba Safaricom iko na ubaguzi kwa sababu wakati ambapo content creator Mulamwah alienda mbele na kulalama na kusema kwamba simu yake, yani sim card ya kwake ilikuwa swapped, na ikawa kwamba mtu alikuwa akitumia hiyo simu line ya kwake na pia akaweza kutoa hela za kwake, na akasema kwamba wakati ambapo Mulamwah alilalama, Safaricom ilienda mbele na kuweza kumrudishia ile laini ya kwake na kumrudishia pesa zake ambazo zilikuwa zimechukuliwa pale, na ni kitu ambacho kieti kinaonyesha kwamba Safaricom ina consider sana hawa wasee ambao ni mainfluencer sana ama watu ambao wako na influence to the society, lakini hawatililii maanani hawa watu wa chini.
Sasa ni wa Kenya. So juzi Mulamwah alienda China na same stories tumepitia ama zenye mmesikia watu wamepitia. Unfortunately sim card yake ikaswapiwa na pesa ilikuwa ndani ikatolewa. Mwenye aliswap akago ahead akatengeneza WhatsApp na akaanza kuitisha marafiki na familia pesa. Na Mulamwah akakuja akapost online na akaambia Safaricom wamrudishie do, which Safaricom walimrudishia, good for him. But my big question is, why is Safaricom so biased? Watu wangapi wamekuja na the same stories hapa? Na tusianze kudanganyana eti ho sijui email process. No, you will follow that. They'll do nothing. Basically they'll do nothing. Ask me, I'm a victim. So my big question kwa Safaricom, you mean ni only influencers mtasikia kwa hii town? Because watu wangapi kweli wamekuja hapa online wakicomplain about the situation? Na first of all, you guys should investigate, because the kind of information to need to actually renew a SIM card ni very private, to the fact that inamaanisha the people who actually do these crimes lazima wako na connections ndani ya system ama wako kwa system yenyewe. So Safaricom, you can do better, do your investigations na msikuwe biased tafadhali. Asante sana.